Wametangaza tarehe 27 ya mwezi wa tatu kwamba kutakuwa na utaratibu wa kuanza kutoa kadi za wanachama, kadi za kisasa kabisa. Lakini katika ile posti ilivyotoka katika ukurasa wa Simba, chini mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo akakomenti pale akasema, transformation tayari. Pengine jitambulishe alafu uzungumzie situation yenyewe hiyo, kwako wewe umeipokeaje kama shabiki na mwanachama wa Simba? Tuanzie na majina.
Kwa majina Jim au James Haule. Kwenye ukurasa rasmi wa Simba wametangaza tarehe ya kuanza mchakato wa kutoa kadi mpya za wanachama za kisasa ambazo zimekwama 2017 mara ya mwisho kama sikosei. Na mdhamini au mwekezaji akakomenti anasema, je, mchakato umefikia wapi? Kwanza tuanze na mwekezaji. Yeye kama yeye alishalalamika mara nyingi sana kwamba kuna watu wanakwamisha. Yaani wanakwamisha wao wanataka tuwe kama zamani au tuendelee kama zamani, kwa sababu hilo swala likikamilika litawazuilia wao mambo yao ya kimaslahi, maslahi binafsi. Yuko sahihi. Na lengine ni kwamba kitu kilichoibuka baadaye kwamba mwekezaji, nafikiri ni maagizo ya serikali kwamba asiwe mmoja, wawe wawili kuendelea mbele. Hilo nalo ni muhimu sana, lizingatiwe vile vile. Kuhusu kuandikisha wanachama, suala la kuwa na wanachama wengi ni vizuri, lakini nafikiri ni afya zaidi. Mamilioni ya watu wangekuwa washabiki, wanachama wangekuwa wachache. Ningekuwa mimi yani na veto kwenye katiba ya Simba, ningesema wanachama wangekuwa 1000 au 100 tu wanatosha, ambao watalipia hata milioni 1 tu kwa mwezi. Wengine tuwe mashabiki. Kama Al Ahly haina lundo la wanachama, ukiwa mshabiki inatosha. Yaani kuna maana gani muwe wanachama milioni 10 alafu mnasubiri jezi ifike 9,000 ndo mnunue? Hata mimi sina kadi lakini nimenunua 45,000 imetoka tu, sijasubiri ifike 12,000. Sasa hatuwezi kuenda tunapoenda kukiwa kuna wapiga kelele wengi. Hawatakiwi wapiga kelele wengi, watakiwa wawakilishi wachache lakini wenye faida. Yaani kama ni heri uwe na ng'ombe 10 wanaotoa lita 20 20 kwa siku kuliko kuwa na kundi linaharibu mazingira alafu linatoa lita 3 3. Unaona, sio afya kiuchumi wala kimazingira. Ndo zilivyo vilabu vyetu hivi. Mtu atakwambia tumeitoa mbali, wewe umeitoa mbali sasa hivi una miaka 30, umeitoa mbali wapi? Je, sie baba zetu ambao walibeba matofali? Babangu ni kitambo sana mwanachama pale. Unaona, wakati ziko gorofa tatu nafikiri zile za kwanza. Babangu ni mwanachama tayari, na yeye aseme vipi? Kwa hiyo kwenye maoni ya mwekezaji ni kwamba yuko sahihi, mchakato umefikia wapi hadi tunaharakisha huku? Kwa sababu gani? Suala la kuandikisha wanachama linaangukia moja kwa moja kwamba jamaa ambaye wa sasa hivi wakati mchakato haupo hewani, inasemekana yeye kaandikisha wanachama 500 mikoa ya kusini na ndio aliyompa ushindi. Sasa ndo kinachofanyika sasa hivi kwamba wanataka kusawazisha, lakini kwa afya ya klabu haina afya yoyote. Ni hayo tu.